Karibu Tuzo Online.
Kuwaleta hapa nizamu hawana, wapuuzi wapuuzi tu. Tuletee watu wa maana ambao ni wachezaji, wakuze soka letu. Makocha wapo wanaweza, mfano ni Mgunda bro, hata kabisa bro. Na sisi hapa wana Simba tumefungwa leo, leo tumefungwa sisi kwa sababu kwa pira lile na wenyewe Yanga wanajua kabisa. Leo Yanga wanalao hilo, kipa Kalachali anawaambia wenzake, jamani, wataniua Simba.
Tuzungumze labda hapa performance, unaionaje performance ya Clatous Chota Chama hii leo?
Chama niliongea jana kwamba niliongea na Chama asubuhi, akaniambia leo anapiga pasi ambayo ni full package, full package. Akipiga pasi inajipokea yenyewe, yule mtu anapatia pasi ni kufunga tu. Nadhani umeona. Aliongea Chama Isa, ananiambia leo napiga pasi full package. Yaani nikipokea pasi kama natani vile.
Kabisa.
Na upande kule wa Mwenda kabadilishiwa watu kama watatu wanne. Lakini hawamwezi kubadilisha watu, Kaposo nani, Kristina, Kaposo nani, haiwezekani bro. Hii Simba ni timu ya kimataifa. Na leo imecheza mpira kwa sababu gani? Rais wa Mama Samia ametupost kwa heshima ya mama na sisi kama Watanzania. Nadhani umeona. Na kocha Mtanzania, timu ya Watanzania, pira limepigwa hapo. Yanga umetulia kama wanaangalia X. Bro, aibu leo. Leo aibu.
Tupe tofauti kidogo. Ulikuwa unamuona wapi Mzamiru Yasin Selemba wa Zorani pamoja na huyu Mzamiru wa Pep Guardiola Juma Mgunda?
Huyu kazaliwa upya. Mzamiru kazaliwa upya. Hatujui kala nini imekuwaje. Anachukua mpira, anatani, anapunguza watu, anapiga.
Niliona watu kama walitoa boko vile, watu wakasema ametoa boko, lakini kumbe alipiga kisigino kile na pasi ikafika kwa Mwamba Lusaka.
Basi zipigwa pasi kama 800 hivi. Ta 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 ta, watu wanashangaa tu. Kama rula. Nimepigwa simu juu kule na engineer rais wa Yanga, anambia ndugu yangu Issa, mmetushika. Baada ya half time wameongea na mwamuzi. Mwamuzi kaingia tukatoa njano njano ili haiwezekani. Mpira wao ni mpira ambao wa kishirikina. Na hii ni dabi. Dabi kuna waganga wachawi wengi wa Yanga, kuna waganga wa Simba. Kwa hiyo hii dabi ina mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo ukija uwanjani jua na kwenda kuangalia dabi. Dabi ina vitu vingi sana. So leo hapa huwa anatakiwa afe 4 au 5. Kwa sababu ni dabi. Matokeo ndio haya. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima ya dabi haya. Na leo Yanga ilikuwa watu wale watatu kwa wale red card. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima wamecheza.
Isa, nataka tuzungumze ili hapo. Yalizungumzwa maneno mengi sana wakati Habibu Kyombo anakuja. Watu wakawa wanasema Habibu Kyombo hana hadhi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunamuona Habibu Kyombo wa Pep Guardiola Juma Mgunda ni Habibu Kyombo kweli kweli. Wewe unamtazama vipi Habibu Kyombo katika performance ya leo?
Toka sajiliwe tumemposti, tukampongeza na tukajua anajua. Na sisi wana Simba huwa hatuna maneno mengi. Na watu ambao wanapenda mpira ni watu wa Simba. Na leo muona leo hii mechi ni ya kwao. Mechi ni ya kwao. Ila bahati mbaya nzuri tumejaa sie. Si ndio wageni, tumejaa sie. Na upande wa kamba imeanza kwetu. Kwa hiyo upande wa pigo leo la kutenga. Kwa hiyo mipira iliyokufa ajisikia najua, no doubt. Mipira iliyokufa anajua. Ila mambo ya touch yale.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wakaenda kumsema Manula kuhusu ile goli.
Unajua kwenye dabi watu wana mihemko. Kwa mwingine amekaa juu kule au ni vizuri. Kwa mwingine amekaa katikati au ni naye vizuri. Kwa mwingine amekaa hapa anaona vizuri. Hii ni dabi bro. Hii ni dabi, sio mechi ya kawaida. Hii ni dabi. Na ukizungumzia dabi unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kuna nchi, serikali, wazee, watoto, malaika. Hii ni dabi bro. Na ukija hapa ujiandae.
Sasa hii hapa Isa, hii inaashiria kitu gani haswa kuelekea katika msimamo wa NBC?
ujue hapa.
Maana mko juu kileleni bado.
Salamu kwa Walambalamba. Kuanzia Jumatano umeme unakatwa. Salamu kwa Walambalamba. Kwa hiyo watakufa ni Alhamisi kwao kule. Lambalamba zile zote zinayayuka.
Una uwezo wa kumfunga Shimwibwe?
Kwanza huyo so Azam. Timu yake. So Azam huyo. Timu yake. Timu yake. Timu yake. Timu yake. Nampasua sababu timu yake, nampasua na hiyo timu yake nyingine. Huyu kazaliwa upya. Msanii kazaliwa upya. Hatujui kala nini imekuwaje.
Anachukua mpira, anatani, anapunguza watu, anapiga. Mzamiri huyo.
Niliona watu kama walitoa boko vile, watu wakasema ametoa boko, lakini kumbe alipiga kisigino kile na pasi ikafika kwa Mwamba Lusaka.
Pasi zipigwa pasi kama 800 hivi. Ta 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 ta. Watu wanashangaa tu. Nimepigwa simu juu kule na engineer rais wa Yanga, anambia ndugu yangu Issa, mmetushika. Baada ya half time wameongea na mwamuzi. Mwamuzi kaingia tukatoa njano njano ili haiwezekani. Mpira wao ni mpira ambao wa kishirikina. Na hii ni dabi. Dabi kuna waganga wachawi wengi wa Yanga, kuna waganga wa Simba. Kwa hiyo hii dabi ina mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo ukija uwanjani jua na kwenda kuangalia dabi. Dabi ina vitu vingi sana. So leo hapa huwa anatakiwa afe 4 au 5. Kwa sababu ni dabi. Matokeo ndio haya. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima ya dabi ndio haya. Na leo Yanga ilikuwa watu wale watatu kwa wale red card. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima wamecheza.
Issa, nataka tuzungumze ili hapo. Yalizungumzwa maneno mengi sana wakati Habibu Kyombo anakuja. Watu wakawa wanasema Habibu Kyombo hana hadhi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunamuona Habibu Kyombo wa Pep Guardiola Juma Mgunda ni Habibu Kyombo kweli kweli. Wewe unamtazama vipi Habibu Kyombo katika performance ya leo?
Toka sajiliwe tumemposti, tukampongeza na tukajua anajua. Na sisi wana Simba huwa hatuna maneno mengi. Na watu ambao wanapenda mpira ni watu wa Simba. Na leo muona leo hii mechi ni ya kwao. Mechi ni ya kwao. Ila bahati mbaya nzuri tumejaa sie. Si ndio wageni, tumejaa sie. Na upande wa kamba imeanza kwetu. Kwa hiyo upande wa pili goli lao la kutenga. Kwa hiyo mipira iliyokufa ajisikie anajua, no doubt. Mipira iliyokufa anajua. Ila mambo ya touch yale.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wakaenda kumsema Manula kuhusu ile goli.
Unajua kwenye dabi watu wana mihemko. Kwa mwingine amekaa juu kule aone vizuri. Kwa mwingine amekaa katikati aone naye vizuri. Kwa mwingine amekaa hapa anaona vizuri. Hii ni dabi bro. Hii ni dabi, sio mechi ya kawaida. Hii ni dabi. Na ukizungumzia dabi unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kuna nchi, serikali, wazee, watoto, malaika. Hii ni dabi bro. Na ukija hapa ujiandae.
Sasa hii hapa Issa, hii inaashiria kitu gani haswa kuelekea katika msimamo wa NBC?
Ukafa ujue hapa.
Maana mko juu kileleni bado.
Salamu kwa Mwalambalamba. Kuanzia Jumatano umeme unakatwa. Salamu kwa Mwalambalamba. Kwa hiyo watakufa ni Alhamisi kwao kule. Lambalamba zile zote zinayayuka.
Una uwezo wa kumfunga Shimwibwe?
Kwanza huyo so Azam. Timu yake. So Azam huyo. Timu yake.
Shimwibwe.
Timu yake. Timu yake. So. Timu yake. Nampasua sababu timu yake, nampasua na hiyo timu yake nyingine.
Shukrani sana.
Wallah sana.